Kana eti kwa sababu gani unamsema Doto? Kwanza Doto wajue mimi mtani wangu. Eh bana, yenyewe mimi mtu hatari, shauri yenu.
Ila unajua anaumwa. Ila magonjwa hujui.
Doto anaumwa.
Haya, jamani tunampigia daktari.
Ngoja tumpigie daktari. Labda asipokee tu daktari huyo. Labda asipokee daktari wa Tambuu Motors. Ngoja.
Loud speaker.
Tunampigia daktari ndo aseme. Daktari huyu hapa.
Watu wa kamera naomba mmulike hiyo daktari tuione.
Daktari Brai wa Tambuu Motors. Huyu sisi ndo watu wakiumwa hapa anawatibu yeye, anawafanya nini? Ngoja tumsikie atapokea. Anza kama tupo kwenye operation huko. Akapokea. Hello.
Hello. Hello.
Habari bwana, kwema?
Salama, salama tajiri, kwema.
Tambuu hapa anaongea.
Naam.
Vipi ndugu yangu?
Salama, salama.
Eh bana, hapa niko na waandishi wa habari wamenijalia hapa wanazungumza habari ya Doto, na wewe ndo mtu ambaye Doto mara nyingi unamhudumiaga, unamjua. Kwanza umeona haya yanaendelea kwenye mitandao au hujaona chochote?
Nimesikia sikia tu, nimesikia hizo. Najua ni matani au ni kuna ukweli kwani?
Sasa wewe ndo unatuthibitishia, wewe ndo Doto ulimfanyia uchunguzi nadhani kama miezi miwili juzi alikuja ukamlaza kwenye hospitali yako hiyo check up. Hebu tuambie ni kweli ana ugonjwa huu, sijui upungufu wa kinga au ilikuwa maradhi gani alikuja nayo juzi ile ukamlaza?
Kwa kikawaida kisheria, sheria haituruhusu sana kuweka hadharani, unajua majibu ya mteja. Kwa hiyo lakini kwa miezi kadhaa tuliyopita, kama miezi miwili, mwezi mmoja, yaani hana shida hiyo.
Kwa ile siku ile miezi miwili ulikuja kumlaza kwa ajili ya nini? Tumeona, unajua kuna video nimepost mimi alikujaga hapo kamlaza.
Ile ilikuwa ni homa tu ambapo na ukiangalia katika ule mwezi kulikuwa kuna kama upepo fulani, kama kuna ka upepo, mafua nini. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kulikuwa namsumbua, lakini ilikuwa sio katika vile vipimo ambavyo vilivyofanyika ukiangalia
Na mlimpima mpaka vipimo vikubwa vyote.
Maambukizi yale hayapo ambayo wanayaongelea sana kunayasikia.
Basi sawa, mtaa, shukrani daktari. Bwana, dokta akasema ndugu yangu hana shida. Sasa da, litanishuka hili.
Lakini dada anapiga misumari ya moto.
Sasa sisi kumwamini itabidi tumwamini daktari. Hatuwezi kumwamini mtu mwingine. Otherwise na yeye mwenyewe sasa aje aseme hapa. Kwa hiyo kwa kifupi da nimeumbuka hii tena itakuwaje? Lakini hata hivyo si anaumwa malaria. Sasa hivi anaumwa bwana, mimi sikubali anaumwa. Anaumwa.
Lakini umemshauri pengine labda siku mkapime mwende wote.
Sasa kwa sababu miezi miwili ishapita, amesema daktari wake anasema alimfanyia miezi miwili. Sasa unajua miezi miwili ni karibia siku 60. Sasa hivi namshauri anakuja, akifika hapa mimi nitambeba, nitampakia kwenye gari yangu, tutampeleka, tutakwenda kufanya check up ya mwili mzima. Check up ya mwili mzima. Na ikiwezekana yeye sasa kituruhusu, kwa sababu yeye ndo mwenye mamlaka na mwili wake. Tuite nyinyi waandishi wa habari mje muone ile check up live. Tutafanya hivyo.
Lakini kwa upande mwingine Issa, nimegundua Doto ana watu. Umemwona mbunge Baba Levo ameposti pale picha yake, umeiona?
Sio tu mbunge Baba Levo, mimi mpaka mheshimiwa fulani na kuonesha wewe, kamera sizioneshi.
Kamera
Umuone ni mheshimiwa. Wewe nao simtaje. Angalia tu ni mheshimiwa gani kanipigia simu, kaulizia habari ya Doto. Ngoja usimtaje, soma.
Simtaji.
Usimtaje, lakini umeona ni nani?
Nimemuona.
Ni mheshimiwa mkubwa na huyu pengine ni kiongozi mkubwa baadaye. Lakini amepiga simu anamuulizia hali ya Doto. Kama bwana anaendelea vizuri, au mengine unayaona ni tunafurahisha tu mitandao ya kijamii, lakini ukweli kijana wako anaumwa.
Ila ni mtu wa watu, hilo tumeliona. Na anafanyaga nini watu kwa sababu na huyo dada mwenzangu. Doto
Doto mdomo unakuponzaga. Nakwambia kitu, tulia Doto, kuwa na busara. Unaona sasa leo? Shauri yao. Nasikia paka alikuwa analia asubuhi. Doto kanipigia simu asubuhi analia. Kanipigia simu Tambuu. Alia, nikamwambia vipi kama mzee kuna shida gani? Unajua watu wananisanganya, nikamwambia tulia, yatapita tu haya. Kawaida mambo ya kidunia.
Lakini anaweza kaa amekoma mdomo au bado uko pale pale.
Sasa sijui, lakini kwa hiyo itakuwa amekoma. Sasa mimi nipigie asubuhi analia mpaka nikamwambia ndugu yangu wewe tulia, walioanza kuumwa wako wengi so wewe. Sasa mimi ameniambia anaumwa, kumbe anaumwa zile stress mawazo. Ndio nikamwambia bana walioanza kuumwa wako wengi so wewe Doto tulia, utapona tu ndugu yangu. Wewe.
Lakini hili pia Issa tulipeleke kifamilia zaidi. Doto ni mtu mwenye familia yake, naye amekuwa akisema una wanawake wa Facebook sijui nini nini. Sasa pressure ni kubwa huko, labda kwa watu ambao wamewahi kuwa na Doto, yani pressure ni kubwa.
Hili nalo hebu tuambie basi neno lolote.
Kawaida tu kama vile mimi kwangu, kwa siku ni sehemu kuna Uislamu kuna kitu kinasema kama dini tudani, kama unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Umeelewa? Kama unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa.
Unamdate mama chanja sijui nini.
Umeona yote hayo. Umeona sasa Mungu sio Usmani kayalipiza. Wewe sababu unalia unakuja. Bana yuko njiani Dodoma, anaona kama gari alifiki. Sasa sio anawahi Tambuu kufanya nini? Mimi njoo tu ndugu yangu nitakubeba, nitakupeleka uzuri Tambuu Motors tuna daktari wetu. Tutakupeleka kwa home. Ndo anahudumiwa na daktari huyo. Lakini tutampeleka mara ya pili.
Na kabla hatujampigia tumeona sasa kupitia hili tumeona maadui harisi wa Doto Magari. Umeona video ya Mwijaku?
Mimi mpaka nimeogopa. Nikampigia Mwijaku kweli. Naweza mimi nataka nipate ushahidi kweli. Anakwambia mimi mwenyewe sijui, yani mwenyewe Mwijaku hajui, lakini nikaona hawa si watani wa jadi bwana. Kama alivyokuwa anamshambulia Mwijaku na yeye anashambuliwa. Kwa hiyo inaitwa ni kutesa kwa zamu.
Na Doto amesema kwamba yani akitoa mambo ya Mwijaku dunia hii itasimama, yani bendera zitapepea nusu mlingoti, watoto hawataenda shule. Umesikia aliyoyasema, mdomo bado hujaisha.
Wale itakuwa wana siri zao wale. Sasa Doto nawe mkomeshe, zilete hapo. Kama kawaida yangu mimi nitazisupport. Mimi sina shida. Mimi kwenye kusupport tu. Mimi na support. Cha uongo nitasema uongo, cha ukweli nitasema ukweli.
Siri za Mwijaku tuzipate na sisi tumwambie, mwambie Doto.
Mwambie tu ngoja aje hapa. Mimi sina msubiri kwa hamu. Nimemiss kwa sababu jana nasikia hajalala naumwa ndugu yangu. Yule dada yake nikamfanyia kitu kibaya sana. Kamfanya influencer maneno yameisha. Yaani watoto mama Kizimkazi na hapa ipo wanawake wa Facebook hamna. Jana nikamuuliza vipi wale wanawake wangu wa Facebook? Tambue una hata wanawake ndugu yangu nilikuwa nakuonea.
Kwa hiyo umetuahidi unampigia daktari.
Nampigia, Unajua haya mambo ya maradhi lazima mtu yapate kutoka kwa wataalamu wa afya.
Tumpigie.
Na mimi siwezi kuzungumza kitu wakati sikijui. Kwa hapa tumpigie mtaalamu wa afya aseme Doto anaumwa, huo ugonjwa mnaosema upungufu au kwa sababu ndo anamhudumiaga. Unaelewa? Mimi sio taaluma yangu, mimi sio doctor. Yeye ndo doctor anampima. Hata juzi umeona kuna video moja nimepost Doto yuko hospitali, ile ni video ya zamani.
Amelala, tumeiona.
Ile ya zamani miezi mitatu miwili. Alijisikia tu homa kawaida, si yule ni daktari wetu tuna anaenda akampima tu akamwekea drip, alikuwa anajisikia tu homa, uchovu, alikuwa ametoka Dubai nini. So unajua ile kubadilisha hali ya hewa. Kwa ndio ile video nimeipost. Lakini hapa angalizo, unajua kuna watu sasa kwenye mitandao wananitukana. Bana mtu hatari, tamtuma Doto Magari awamalize. Yaani Tukana eti kwa sababu gani unamsema Doto?
Tukana kwa nini?
Kwanza Doto ajue mimi mtani wangu. Bana yenyewe mimi mtu hatari, shauri yenu.
Ila unajua anaumwa. Ila magonjwa hujui.
Doto anaumwa.
Haya jamani tunampigia daktari.
Ngoja tumpigie daktari. Labda asipokee tu daktari huyo. Labda asipokee daktari wa Tambuu Motors. Ngoja.
Loud speaker.
Tunampigia daktari ndo aseme. Daktari huyu hapa.
Watu wa kamera naomba mmulike hiyo daktari tuione.
Daktari Brai wa Tambuu Motors. Huyu sisi ndo watu wakiumwa hapa anawatibu yeye, anawafanya nini? Ngoja tumsikie atapokea. Anza kama tupo kwenye operation huko. Akapokea. Hello.
Hello. Hello.
Habari bwana, kwema?
Salama, salama tajiri, kwema.
Tambuu hapa anaongea.
Naam.
Vipi ndugu yangu?
Salama, salama.
Bana hapa niko na waandishi wa habari wamenijalia hapa wanazungumza habari ya Doto, na wewe ndo mtu ambaye Doto mara nyingi unamhudumiaga, unamjua. Kwanza umeona haya yanaendelea kwenye mitandao au hujaona chochote?
Nimesikia sikia tu, nasikia hizo. Najua ni matani au ni kuna ukweli kwani?
Sasa wewe ndo unatuthibitishia, wewe ndo Doto ulimfanyia uchunguzi nadhani kama miezi miwili juzi alikuja ukamlaza kwenye hospitali yako hiyo check up. Hebu tuambie ni kweli ana ugonjwa huu, sijui upungufu wa kinga au ilikuwa maradhi gani alikuja nayo juzi ile ukamlaza?
Kwa kikawaida kisheria, sheria haituruhusu sana kuweka hadharani, unajua majibu ya mteja. Kwa hiyo lakini kwa miezi kadhaa tuliyopita, kama miezi miwili, mwezi mmoja, yani hana shida hiyo.
Kwa ile siku ile miezi miwili ulikuja kumlaza kwa ajili ya nini? Tumeona, unajua kuna video nimepost mimi alikujaga hapo kamlaza.
Ile ilikuwa ni homa tu ambapo na ukiangalia katika ule mwezi kulikuwa kuna kama upepo fulani, kama kuna ka upepo, mafua nini. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kulikuwa namsumbua, lakini ilikuwa sio katika vile vipimo ambavyo vilivyofanyika ukiangalia
Na mlimpima mpaka vipimo vikubwa vyote.
Maambukizi yale hayapo ambayo wanayaongelea sana kunasikia.
Basi sawa, mtaa, shukrani daktari. Bwana.
Dokta akasema ndugu yangu hana shida. Sasa da, litanishuka hili.
Lakini dada anapiga misumari ya moto.
Sasa sisi kumwamini itabidi tumwamini daktari. Hatuwezi kumwamini mtu mwingine. Otherwise na yeye mwenyewe sasa aje aseme hapa. Kwa kifupi da, nimeumbuka hii tena itakuwaje? Lakini hata hivyo si anaumwa malaria. Sasa hivi anaumwa bwana, mimi sikubali, anaumwa. Anaumwa.
Lakini umemshauri pengine labda siku mkapime mwende wote.
Sasa kwa sababu miezi miwili ishapita, amesema daktari wake anasema alimfanyia miezi miwili. Sasa unajua miezi miwili ni karibia siku 60. Sasa hivi namshauri anakuja, akifika hapa mimi nitambeba, nitampakia kwenye gari yangu, tutampeleka, tutakwenda kufanya check up ya mwili mzima. Check up ya mwili mzima. Na ikiwezekana yeye sasa kituruhusu, kwa sababu yeye ndo mwenye mamlaka na mwili wake. Tuite nyinyi waandishi wa habari mje muone ile check up live. Tutafanya hivyo.
Lakini kwa upande mwingine Issa, nimegundua Doto ana watu. Umemwona mbunge Baba Levo ameposti pale picha yake, umeiona?
Sio tu mbunge Baba Levo, mimi mpaka mheshimiwa fulani na kuonesha wewe, kamera sizionyeshi.
Kamera
Umuone ni mheshimiwa. Wewe nao simtaje. Angalia tu ni mheshimiwa gani kanipigia simu, kaulizia habari ya Doto. Ngoja usimtaje, soma.
Simtaji.
Usimtaje, lakini umeona ni nani?
Nimemuona.
Ni mheshimiwa mkubwa na huyu pengine ni kiongozi mkubwa baadaye. Lakini amepiga simu anamuulizia hali ya Doto. Kama bana anaendelea vizuri, au mengine unayaona ni tunafurahisha tu mitandao ya kijamii, lakini ukweli kijana wako anaumwa.
Ila ni mtu wa watu, hilo tumeliona. Na anafanyaga nini watu kwa